Nyaishozi haihudumii Kagera peke yake, inahudumia taifa kwa ujumla la Tanzania, kwa sababu tuna wanafunzi kutoka pande zote, lakini pia inahudumia na mataifa mengine. Sasa inahama kuwa ya kitaifa, inakuwa ya kimataifa. Tuendelee kuwaomba muendelee kuwa na maono hayo, kutengeneza taasisi kwa ajili ya vijana wa kesho ambao watakuja kuwa chachu kwenye maendeleo ya taifa letu. Lakini nishukuru pia bodi ya shule kwa namna tunavyoshikamana pamoja, tunavyoshauriana, tunavyoelekezana kuhakikisha sasa shule yetu inasimama. Ili gurudumu tulilolibeba tujue kabisa tunajitoa, tunafanya utume ambao Mungu ametukabidhi kuufanya. Kuwa na watu wote hawa, tuna wanafunzi hapa zaidi ya 1000. Kuwa na wanafunzi wote hawa ni lazima ujue kwamba unafanya utume. Bila kujua hilo, kuna wakati watapotea na damu yao utadaiwa. Kwa hiyo nishukuru bodi ya shule kwa namna tunavyoshikamana kuhakikisha kwamba haya maono tunayaendeleza pamoja. Lakini nitambue uwepo wa viongozi wa dini. Viongozi wetu wa dini mlioko hapa, kwa kweli niwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya kwenye taasisi yetu. Shule yetu sasa ni ya KDCU Limited, lakini kila mtu akifika anasema ni shule ya seminari, ni kama shule ya kanisa. Ni kwa sababu ya malezi yenu ambayo mnayatoa kwenye shule yetu hapa. Wazazi, mtakumbuka tunao viongozi wa dini zote ambao wanatoa huduma ya kiroho hapa shuleni kwa siku za Ijumaa na siku za Jumapili. Niwashukuru sana kwa huduma yenu kwa sababu hamchoki. Hakuna Jumapili ambayo hatupati misa takatifu hapa, hakuna Jumapili ambayo hatupati ibada hapa, hakuna Ijumaa ambaye Shehe haji kutoa huduma hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana, muendelee kufanya kazi hii kwa sababu tunalihudumia taifa la Mungu. Lakini kipekee mimi ni washukuru wazazi wa wahitimu na wageni wote ambao mmefika. Kwa wingi wenu huu, mimi kimsingi sina cha kuwalipa, niseme tu kwa kweli Mungu hawazidishie. Lakini nishukuru kwa zawadi mlioitoa pia kupitia neno la mzazi. Zawadi hiyo mmelipa ada, mmefanya kila kitu, mmetoa nauli kuja huku, lakini mkaona basi twende na zawadi kidogo kwa ajili ya taasisi hii, kwa ajili ya watumishi hawa. Ni upendo wa pekee mlio nao. Nishukuru sana kwa zawadi hiyo. Lakini pia niwashukuru kwa maono mlio nayo, kuona kwamba taaluma na malezi ya vijana wenu kwa sasa chaguo lenu ni Nyaishozi Sekondari. Ni ufunuo wa pekee. Shule zipo nyingi, lakini unapokaa ukatafakari ukasema hapana, mtoto wangu aende Nyaishozi Sekondari, ni upendo wa pekee sana. Wanafunzi hawa wa kidato cha 4 ambao walianza mwaka 2020, nafikiri shule ilikuwa haijasimama kama sasa tunavyoiona. Tulikuwa takriban na miaka miwili tukiwa kwenye utawala wa taasisi hii. Kwa hiyo wengine walileta, anajaribu, anasema ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye hivi. Lakini kwa maono hayo mlio nayo, ndiyo maana leo tunawaaga vijana wetu kwa kishindo na tukiamini matokeo chanya tunayoyategemea kwao. Ni waombe wazazi, vijana hawa tutawakabidhi baada ya mtihani, watakuja nyumbani. Sisi kazi yetu tumefanya zaidi, tunawaombea. Basi hapa tulikoishia endeleza hapo. Vijana hawa bado ni wadogo, wanahitaji kulelewa. Hatuwezi kusema wamekuwa kiasi hicho, wanahitaji bado msaada wa wazazi. Sisi wazazi wakati mwingine mtatutafsiri kama wafanyakazi shule ni wafanyakazi wakali. Utakwambia mkuu wa shule mkali, mwalimu fulani mkali. Lakini ukali wetu ni upendo tulio nao kwa jamii hii. Ni upendo wetu tulio nao kwa watoto wenu. Bila kufanya hivyo, watoto hawa hatuwezi kuwatoa. Kwa hiyo tuhakikishie sisi tutaendelea kuwatumikia.
kwa kiasi zaidi, na wakati mwingine huwa natafakari kwamba ni jambo gani nilifanye zaidi ili mafanikio yazidi hapa tulipo. Lakini kwa nguvu za Mungu ninaamini tutafika na tutaweza kulingana na Mungu kadiri ya mapenzi yake. Wafanyakazi wetu, kwa umoja wenu, kwa niaba ya taasisi nitoe tu shukrani za pekee kwamba kazi tunayoifanya kwa kweli ni kubwa, naamini na ninaendelea kuwaomba tuendelee na moyo huo. Kati ya taasisi bora Tanzania ambazo zina stafu nzuri, nafikiri Nyaishozi Sekondari ni taasisi namba 1. Ukiwa na wafanyakazi ambao hawawazi kwenda kusinzia, hawawazi kwenda kupumzika, hawawazi kwenda kufanya mambo yao binafsi, wanawaza watu waliokabidhiwa kuwaletea maendeleo. Ni taasisi ya pekee sana na ni wafanyakazi wa pekee sana. Huwa nasema mara kwa mara kwamba Mungu ametuinua kwa wakati huu kufanya hili. Inawezekana tungeweza kutumika sehemu nyingine, lakini ukikuta wafanyakazi nyote mmekutana sehemu moja, mna maono yanayofanana, mna roho inayofanana, mnawaza kitu kimoja, ni jambo la pekee sana. Yaani kwa akili ya kibinadamu sio rahisi kitu cha namna hiyo kutokea. Sisi tukisema tunalala saa 9, tunalala saa 9. Tukisema tunaamka saa 8, tunaamka saa 8. Tukisema hamna weekendi, hamna weekendi. Kwa kweli wafanyakazi, mimi niendelee kuwatia moyo, tuendelee kwa kazi hii. Mungu hana makusudi na sisi kupitia taasisi hii ambayo tunaitumikia. Wahitimu wetu wa kidato cha 4, mimi kwa kweli zaidi sina cha kuambia zaidi ya upendo mkubwa mlio nao kwetu na usikivu wenu kwa kile ambacho tunawaambia. Mmekuwa watu wa pekee sana kwa kipindi chote mkiwa hapa. Ni kweli ubinadamu wakati mwingine unapita, tunakuwa wakali kuelekezana na nini, lakini imefika wakati mkatambua kwamba sasa tunapaswa kufanya nini. Sisi wazazi, niwaambie kitu kimoja. Kwa kweli hamna kitu ambacho tuna huruma nacho zaidi kama era yenu ambayo mnaitoa kwa taasisi hii kuwatumikia watoto wenu, na ndio msukumo tunaokuwa nao. Tunaamini kabisa shule zipo ambazo hakuna ada, lakini ninyi mnaleta kwenye shule ambayo inalipa ada na kwa wingi zaidi, na mpaka wengine wanakosa nafasi za kuleta watoto hapa. Sio kwamba mna hela nyingi, tunatambua kabisa, kwa sababu na sisi tuko kwenye jamii hizo. Hela mlio nayo mmeamua kujinyima kwa ajili ya kuwekeza kwenye watoto wenu hawa. Na sisi kiu yetu tuliyonayo ni kuhakikisha kwamba ile hela ambayo umeipata kwa jasho hilo, umeipata kwenye mazingira hayo, tunaitunza na unaona mafanikio chanya. Wanafunzi hawa wanaohitimu kidato cha 4, wakati wanaanza kidato cha kwanza, matokeo ya shule yetu yamekuwa ya mwendelezo. Yamekuwa ya mwendelezo. Ukiangalia mwaka 2020 wanaanza, tulikuwa na daraja la kwanza wanafunzi 26, daraja la pili wanafunzi 36, daraja la tatu wanafunzi 11, lakini tulikuwa na daraja la nne wanafunzi 5. Lakini wakiwa kidato cha pili hawa, matokeo yao mwaka 2021 wale ambao walihitimu, tukawa na division 1 wanafunzi 39, division 2 wanafunzi 45 na division 3 mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo 4 zikawa zimeisha, akabaki mwanafunzi mmoja wa daraja la tatu. Lakini mwaka jana matokeo ambayo tumeyapata hapa kidato cha 4 tukiwa na division 1 71 na 2 19 peke yake. Kwa daraja la tatu nalo likawa limeisha. Ninasema nini sasa hapa? Kidato cha 4 hawa wazazi wao mnaweza mkajua sasa ni matokeo gani wanastahili kupata. Hata nikiwauliza mnaweza mkajibu. Wanafunzi hawa wote walivyo 98, matokeo yao yatakayotangazwa mwaka kesho Januari, watakuwa wote na daraja la kwanza.